Tunaposema tunaifungua nchi, tunaifungua kwa njia ya nchi kavu, majini na angani. Tuna mazingatio na tayari tuna mipango ya kuiambatanisha reli hii na maeneo kadhaa. Na hapa nitoe maelekezo kwa Wizara ya Uchukuzi. Kwanza, Bodi ya Wakurugenzi na Management ya TRC, hakikisheni vipande vya reli hii tunayoijenga vinavyoendelea kujengwa vinakamilika kwa wakati na kwa viwango na ubora uliokubaliwa. Lakini pili, Wizara ya Uchukuzi, hakikisheni ujenzi na ukarabati wa meli za kubeba mizigo unaendelea kwenye maziwa mbalimbali au unaoendelea sasa hivi kwenye maziwa mbalimbali unakamilika kabla ya mradi huu haujaisha, ili reli isomane kibiashara na bandari za bahari, lakini pia maziwa makuu Victoria na Tanganyika. Tayari tunajenga meli, lazima mizigo ifikishwe kwenye maeneo, meli zipakie na zivushe kwenda nchi jirani. Ninawataka pia muhakikishe tunafungamanisha reli na usafiri wa anga, ikiwemo kuingiza reli katika Terminal 3 ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambayo nimefahamishwa ni urefu wa takriban 0.6 kilomita. Kilomita moja kidogo, tunajua mnaweza, ingizeni kule ili mizigo itoke moja kwa moja na ingie kwenye reli iendelee. Lakini jengine, bodi ya wakurugenzi na management ya TRC, imarisheni ushirikishwaji wa wadau, watoa huduma za usafiri wa abiria na mizigo na sekta nyingine ili kufungamanisha reli hii na shughuli zao. Nne, bodi ya wakurugenzi na management ya TRC, hakikisheni mnatumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA kuendesha mradi huu, ikiwemo mifumo ya ulinzi wa reli, ukataji tiketi, ufuatiliaji wa idadi ya abiria na kadhalika. Tusingependa kusikia tunarudi tena kwenye tiketi za mkono. Kwa hakikisheni mifumo yenu inalindwa ili isiweze kuingiliwa na wale wasiotutakia mema. Jengine, nilisema kwamba hatutarajii TRC kuomba ruzuku kutoka serikalini. Hatutarajii, bali nasubiri gawio kutoka TRC kwenda serikalini. Hivyo nimtake msajili wa hazina kufuatilia swala hili. Vile vile niwatake Wizara ya Uchukuzi na msajili wa hazina kuhakikisha kuwa kama ilivyokuwa wakati wa ujenzi, wakati wa uendeshaji wa SGR na MGR, tuendelee kuwa na akaunti mbili tofauti za kifedha na mifumo miwili tofauti ya uwajibikaji ikiwemo ya kifedha. Ni kwa namna hii tutakuwa wa kweli katika kuhakikisha tunaendeleza SGR na tunaendeleza MGR. Tukichanganya hatujui kipi kinatupa faida, kipi kinanyonya mwenziwe, lakini tukizitenganisha tutakuwa makini katika kuendesha kila mfumo na kila mfumo utasimamiwa vyema. Swala jingine kwa watumishi wa TRC kwamba SGR inakuja na mabadiliko na mahitaji tofauti katika uendeshaji. Hivyo inatulazimu kuwa makini zaidi katika usimamizi na kuzingatia viwango vya kimataifa. Nilikuwa naongea na mtendaji mkuu na akaniambia watalii wanaokwenda Mikumi sasa hawachukui tena ndege ndogo, wanapanda SGR mpaka Morogoro, wakitoka pale wanachukua gari, mabasi ya kati, wanakwenda zao Mikumi. Kwa hiyo hakikisheni huduma zinazotoka mle ni za kiwango cha kimataifa. Lazima tuwe makini zaidi kuhusu usalama wa abiria na vifaa vya kazi na kuzingatia ratiba ya matengenezo na ukarabati kadri mahitaji yanavyojitokeza. Bodi ya wakurugenzi na management, jengeni utamaduni mpya wa kazi na kuweka mifumo madhubuti ya matengenezo, usalama na kuwa na mafunzo endelevu kwa watumishi wenu wanaosimamia miundombinu hii, uendeshaji na masoko kwa kutumia chuo chenu au vyuo vingine vya ndani au nje ya nchi. Wapelekeni wakasome, wajifunze ili tuwe na usimamizi mzuri. Mwisho, mafanikio ambayo tutayapata kutokana na reli hii hayatatokana na juhudi za TRC pekee, bali ushoroba wa maendeleo utatokana na mchango wa serikali kuu, Mikoa, wilaya na wadau wa sekta binafsi. Niombe sote kama Watanzania tusimame pamoja kuifanya reli hii ilete manufaa kwa wote. Ndugu zangu, ujenzi huu umethibitisha uthubutu na ustahamilivu wetu kama taifa. Mwanzoni ilikuwa tabu kupata wabia wa kushirikiana nao kwenye mradi huu muhimu, ikiwemo kupata mikopo yenye masharti nafuu. Hata hivyo, kwa kushirikiana na mkandarasi Yapı Merkezi ya Uturuki, serikali iliamua kuanza utekelezaji kwa kujibana ndani ya mfuko mkuu wa serikali, na tuliendelea kwa muda mrefu kujibana ndani ya mfuko mkuu wa serikali, na tumeweza vyema kuendeleza kumalizia vipande hivi, lakini kuanza vipande vinavyofuata. Lakini ni furaha yangu kusema kwamba tumeanza kupata wadau wa kutushika mkono, ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo inakwenda kutushika mkono kwenye vipande viwili vya mwisho kule na vipande muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika. Aidha, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Erdogan, Rais wa Uturuki na serikali yake kwa mchango wake wa hali na mali, ikiwemo kutupatia ujuzi na uzoefu. Kama ilivyosemwa hapa, reli hii kwa kipande cha Dar es Salaam Dodoma, asilimia 49 ya wataalamu ni kutoka ndani.